Habari ya leo, habari ya kutwa, habari ya wikendi. Karibu tena katika Media.
Man Saim,
Kama wiki iliyokwisha kuwa tutawajia tena weekend hii kwa sababu ya kipindi kile ambacho hatupate feedback ya watu wa Tanzania kuhusu ziara ya Mufti nchini Uingereza.
who is outside you? Musa.
Kwa bahati nzuri leo alhamdulillah tumempata Dr. Sufiani Masasi ambaye tutaanza naye kipindi. Kama kutakuwa kuna wengine ambao wa ziada watakuja watajumuika nasi. Kama kawaida tutakuwa tuko live, na kwa wale ambao labda watakuwa wanataka kuuliza maswali ya ziada basi wanaweza wakaweka maswali yao katika comment section. Tutajitahidi sana ambao watu watakaokuwepo kwenye platform kama wataweza kuyajibu basi yatajibiwa there and then, na kama yatakuwa labda yanachelewa au yatahitaji research zaidi tutahakikisha yanafanyiwa kazi, alafu tutawapatia kwa njia yoyote ambayo itakuwa nyinyi na sisi kwetu itawanufaisha kwa pamoja. Basi bila kupoteza muda, wacha niwajulishe jopo ambalo lipo katika ukumbi wetu leo. Kama mnavyoona, kwanza ni mwenyewe nipo Omar Hussein. Kwa wale ambao wanafuatilia Swahili Media Network wananijua vizuri sana. Vile vile Brother Saleh, yeye kama mnavyomjua naye ni pati kubwa katika vipindi vyetu vya Swahili Media Network. Tunaye Dr. Mohamed Zahran Salim, huyu ni mmoja kati ya viongozi wa jumuiya moja kule East London, na vile vile ni alikuwa mmoja kati ya watu wakubwa kabisa katika msafara wa Mufti hapa Tanzania, katika kuanzia tangu kuomba kwa Mufti kuja hapa, kufika kwake mpaka kuhakikisha Mufti anarudi Tanzania. Na kwa upande wa Tanzania tunaye Dr. Safiani Masasi ambaye yeye atatufungulia zaidi masuala ambayo anahisi Mufti kayaleta Tanzania na yale ya kaleta hapa Uingereza na yale ya Mufti aliyotoka nayo hapa Uingereza akayapeleka kule Tanzania. Jamani, karibuni nyote na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, kwa kwanza labda tuanze na Dr. Sufiani kwa sababu watu wa Uingereza nyinyi mlikuwa tayari mshapata kujimwaga mwaga kidogo kumwagia sifa Mufti katika ziara yake. Kwa hiyo tuwape kidogo watu waliokuwa Tanzania watueleze wao wanaonaje safari ya Mufti ya Uingereza. Kwa hiyo Dr. Masasi, labda kwa uchache utupe unaonaje safari ya Mufti ilipokuja hapa nchini Uingereza.
Naam. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na mengine yote yanayotufanya tuweko hapa hivi sasa. Lakini la pili ni washukuru sana waandaaji wa kipindi hichi na jamaa nzima, jamii nzima ya Waislamu walioko UK kwa kuweza kumwezesha Mufti kufika UK na kufanya ziara safi iliyotukuka kama aliyefanya hiyo ziara. Lakini hakika nianze kwa kushukuru wabunifu waliobuni ziara ya kumchukua Mufti kuja huko, lakini pia waliotengeneza mikakati yote ya kuweza kumpokea Mufti, kuwa naye na mipangilio mizima, ratiba nzima ya utekelezaji wa majukumu aliyojia Mufti kwa. Alhamdulillah, kusema kweli amekwenda vizuri sana na amependeza, yamesisimua vitu vingi vipya ambavyo kusema kweli wengine tunajiuliza kwa nini hatukujaliwa kufanya hili katika kipindi chote kilichopita, tumekuja kukumbuka hivi sasa, kama vile tumechelewa kwa jinsi mambo yalivyokwenda vizuri. Kwa hakika ukarimu mkubwa uliofanywa na watu wa Uingereza katika safari ya Mufti kwenye ziara nzima na matukio mbalimbali yaliyotokea katika sehemu zote, kuanzia London mpaka huko kaskazini mpaka Middle mpaka North East West huko Leeds, kote huko kumekuwa na mapokezi mazuri na neema, na Mufti amefurahi na jamii nzima aliyofuatana pamoja na katibu wake wamefurahia, hawakutarajia hekima, busara, maandalizi na taratibu nzuri zote zilizofanywa. Sasa baada ya kushukuru maandalizi na mapokezi, labda nigusie kidogo sana, alafu nitagusia baadaye baada ya kuachia wenzangu. Nini faida imetokana na ziara ya Mufti kuja Uingereza? Kwa mtizamo mpana, faida ya kuja Mufti Uingereza imekuwa kubwa sana, sio kwa upande wa Tanzania tu, nadhani hata kwa huko nyinyi wenzetu. Nikimaanisha kwamba kuanzia kwenu nyinyi wenzetu, kuja kwake kumeamshaamsha mshikamano baina yenu Waislamu, ambao inawezekana mlikuwa nao, sikatai, lakini kupita huku kupita huku kupita huku na watu kadhaa kukutana mkawa kamati moja, umesisimua ule mshikamano na ukaribu wa kuwa na nyinyi na yeye. Lakini si hilo tu, kwa sababu Mufti pia alipata nafasi ya kuongea na jamii mbalimbali katika watu mbalimbali huko. Bila shaka aliulizwa maswali mengi, naye akapata nafasi ya kuyajibu au akaongea nayo. Hiyo ni faida kubwa kwa wale ambao waliuliza na maswali, walikuwa na mashaka, wakajibiwa katika mambo mbalimbali ya kidini, ya kijamii, kuhusiana na ya Umoja wa Islamu na Muslim Development Fund na mambo mengine yote. Hiyo nimetizama kwa upande huo wa Uingereza. Kwa nyinyi wenzetu, inawezekana mmefaidika na hayo na mengine mengi, lakini sisi huku watu walioko Tanzania ndio tumefaidika zaidi, kwa sababu kwanza mufti wetu alipata nafasi ya kujifunza mambo mengi, likiweko masuala ya scholarships, mambo mengine ya mawasiliano kati ya sisi tulioko Waislamu wa huku wakuja huko, jinsi ya kutuunganisha, ikiwezekana kufungua milango ya biashara kati ya huku na kule, ikiwezekana kwenu nyinyi kutuletea sisi masponsors na supporters groups mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yake ya upana kwa ujumla na mambo mengine mengi sana. Hii ni elimu kubwa na ni hazina kubwa sana. Kusema kweli, siwezi kuingilia kila moja nini mufti ameleta huku kwa hivi sasa na kuweza kulichambua, lakini cha msimu zaidi ni kwamba amefungua dirisha ambalo lilikuwa limefungwa, ndani yake lina mwanga mzuri na matumaini makubwa kwa Waislamu kwa ujumla. Nyinyi mlioko huko kwetu, huko Uingereza na sisi tulioko huku tumefunguliwa dirisha ambalo lilikuwa limefungwa lenye matumaini makubwa ya mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kuanza kuyafanyia kazi kwa utaratibu mwepesi mzuri unaokubalika ili tudumishe. Na kama inawezekana ili jambo, haya mambo yote yaanze kuandaliwa utaratibu ulio imara kwa hivi sasa bila ya kuchelewa chelewa, ili liende kwa moto mzito. Nikimaanisha kwamba elimu aliyokuja nayo mufti, aliyojifunza mufti kuja nayo huku, tuyakusanye kwa pamoja, tuchambue, tutengenezee mikakati na kisha tuimarishe kwa kushirikiana nanyi, ili tuvuke tuende sehemu moja ya hapa tulipo, tuende kwenye sehemu nyingine ya mategemeo na maendeleo na mambo mbalimbali ambayo tunaweza kuyafikia. Lakini si hilo tu, mufti amepata mawazo mengi kuhusiana na ile management nzima ya BAKWATA. Kuna idea nyingi nyingi watu wametosi pale katika maswali kadhaa huku na huku, wakatoa ushauri wao wanavyoiona BAKWATA, baraza kuu, wakatoa ushauri wao kuhusu nini kifanyike, hasa matumizi ya wataalam wenye fani mbalimbali katika sekta yetu hii ya dini ili kuweza kuharakisha maendeleo. Hili jambo kubwa sana, kuwatumia wataalamu wenye fani mbalimbali katika kila kitengo ili kuweza kuharakisha ni sehemu kubwa sana, kwa sababu BAKWATA haiishi kisiwani. BAKWATA inaishi kwenye nchi. Nchi hii ina jumuiya nyingi na iko kwenye mchanganyiko, na BAKWATA haiishi kwenye nchi ya sheria za Kiislamu, inaishi kwenye nchi ambayo ina sheria zake za kawaida za jumuiya. Sasa ili BAKWATA iweze kuexist kwenye nchi ambayo sio ya Kiislamu, maana yake ni kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na wataalamu wazuri ambao watasaidia ile linkage na kuokoa mbele kwenye mtizamo mpana wa maisha halisi ya baraza katika sehemu nyingine ambayo sio ya Kiislamu, ili iweze kunufaisha Waislamu na kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo kwa jamii ya Kiislamu kwa ujumla wake. Nadhani kwa uchache kwanza nianzie hapo.
Asante sana, asante sana, umetupa mwongozo na inaonekana ni very positive ya kuwa Mufti safari yake imeleta neema, si kwetu sisi. Mwanzo sisi wa Uingereza tulikuwa tunafikiria labda neema tumenufaika sisi kuliko wa Tanzania, lakini alivyoondoka navyo Mufti inaonekana vimewafikia na vimewapa neema. Labda kabla ya kusonga mbele, kuna brother Hassan Athumani ambaye nitampa baada kidogo, labda nimpe Dr. Mohamed, yeye anapokeaje hizi shukran kutoka kwa Dr. Masasi? Dr. Mohamed Zahran, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza nishukuru kuwepo hapa leo. Nafikiri msemaji aliyopita amemaliza almost kila kitu, na kwa kuongezea tu, nafikiri sisi kwa upande wetu kama alivyosema msemaji aliyopita kwamba Mufti ametupa platform ya kuweza kuwasiliana kwa ukaribu zaidi, kiasi ambacho mwanzo yalikuwepo mawasiliano, lakini kuja kwake kumetufanya kuweza kuwasiliana kwa karibu zaidi na kuweza kufungua nyanja za ushirikiano kwa upande wa UK. Kwa upande wa Mufti, nafikiri mengi yamezungumzwa hapo, sitaki kurudia, lakini imetukumbusha sisi vile vile diaspora kwamba kuna mengi ambayo tunaweza tukafanya kwa kusaidiana na ofisi ya Mufti kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Kwa hivyo jambo moja kubwa ambalo hapa sasa tunalo mbele yetu ni kutizama vipi tutashirikiana na ofisi ya Mufti katika kuimarisha mfumo wake, maazimio yake ambayo anayo chini ya baraza la BAKWATA na vile vile katika Mufti Development Fund. Sitaki kurudia mafanikio ya ziara kwa sababu yameshatajwa kwa urefu zaidi, na sisi tunasema kwamba kufanikiwa kwa ziara ya Mufti kunatokana na ushirikiano sio tu wa hapa UK, lakini ushirikiano ambao tuliupata kutoka Tanzania. Kwa hivyo mafanikio haya ni ya pande zote mbili, na nafikiri ikiwa tutaendeleza ushirikiano huu, basi inshallah kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tuna hakika kwamba malengo ya Mufti aliyoyapanga katika miaka inayokuja tutaweza kuyafikia. La zaidi, jambo ambalo ni kwamba kuna haja ya kujipanga, na kujipanga na kwenyewe ni kwamba sasa hivi tayari kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa UK, kuna mambo mengi ambayo tayari Mufti kama alivyosema msemaji aliyopita kwamba wameyaona na kwamba wanataka kuyafanya. Kitu ambacho labda nitagusia tu ni kwamba tutizame wapi tupo, wapi tunataka kwenda na vipi tutafikia kule ambako tunataka kwenda. Tuweke strategy zetu na tuweke mipangilio ya muda mfupi na ya muda mrefu ya kuweza kuhakikisha kwamba kwa kila step tunayokwenda tunaweka vipengele vya kucheck kwamba zile milestone zetu tulizoziweka tunazifikia, na ambapo hatufikii vipi tutaweza kurekebisha kuhakikisha kwamba tunafikia. Jambo jingine ambalo ningependa kuzungumza ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa digital, ulimwengu ambao umerahisisha mambo mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kutumia teknolojia ambazo zipo katika kufanikisha malengo ya BAKWATA kwa njia za mawasiliano, kwa njia za kutoa huduma na hata kwa njia ambazo labda tunafikiria wenzetu wamezitumia na kuweza kufikia malengo yao kwa haraka. Tuwe tayari kujifunza. Nafikiri kwa sasa nitastop hapo, labda kadri tunavyoendelea na mazungumzo nitaweza kuchangia zaidi. Asanteni sana.
Shukran. Huyo alikuwa ni Dr. Mohamed Salim Zahran, Mohamed Zahran Salim kutoka East London. Labda nirudi kwako Hassan Athumani, kwa sababu tumewasikia watu wawili wakizungumzia kuwa ziara namna ilivyotia chachu haya mafanikio na mshikamano wa diaspora na BAKWATA vile vile na MDF kule Tanzania. Sasa kwako Hassan, labda kama kwa uchache kabisa unaweza ukatuelezea hii MDF ni kitu gani na inawa benefit nini watu wa diaspora na vile vile na Watanzania wengine? Mohamed, unge unmute simu yako. Hapa, endelea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina kama linavyoonekana, Hassan Athumani Fatiu, niko Tanzania. Ni wakili, ni pia mwanasheria wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mpaka wakati huu. Lakini pili niwashukuru sana wenyeji diaspora wa Uingereza kwa mapokezi na kufanikisha ziara ambayo kwetu tunaona imeleta mafanikio makubwa sana. Kwa niwapongeze kwa mapokezi mazuri na uratibu mzuri wa shughuli nzima kama tulivyokuwa tukishuhudia kila hatua na kwa kila namna iliyokuwa ikiendelea. Allah awajaze kila la heri. Ziara ya Mufti Uingereza huko kwetu tunaona kama imefungua milango na ina tija kubwa sana kwa namna kadhaa. Namna ya kwanza, diaspora tunategemea sasa mtuletee chachu ya maendeleo katika sekta ya dini, lakini pia katika sekta ya kijamii kama jamii zingine tunaoishi nao. Kwa hiyo BAKWATA katika lengo la kidini tunataka sasa nyie diaspora huko mtupe chachu, mtuoneshe nini ambacho kinapaswa sasa kifanyike kwa wakati huu, kwa minajili ya kidini purely, lakini kwa minajili ya kawaida ya kijamii. Kwa tunategemea sasa kwa connection hii, kwa ukaribu huu ambao umewekwa na Mheshimiwa Mufti kwa kushirikiana nanyi, sasa mtupe challenge, mtupe chachu, nini tufanye, nini kifanyike ili tuweze kufanikisha maendeleo ya kidini na maendeleo ya kijamii. Lakini pia kuhusu MDF. MDF tunasema ni Mufti Development Fund.
Sawa, michango mzuri. Mimi bado nipo kwenye MDF, nafikiri nitarudi kwako Dr. Mohamed Salim kwa MDF ni chombo ambacho kinaonekana kiko vizuri sana, na kama tulivyoambiwa tunatakiwa kuwanufaisha watu waliokuwa wa Tanzania, I mean waliokuwa Waislamu na si Waislamu. Na kama mnavyojua jumuiya zetu hapa Uingereza tunapokuwa tunazo nyingi zinakuwa zina Waswahili ambao wanawachukua watu wa East Africa. Labda Dokta, wewe kwa upande wako utakuwa unawaambia nini MDF? Kwa sababu wao wanasema automatically ukishakuwa Muislamu na Tanzania tayari unakuwa ni member wa BAKWATA, na inategemea labda ndio hiyo hivyo kwa upande wa MDF. Sasa labda Dokta, wewe utakuwa unashauri lipi au una wazo gani kuhusu hili letu sisi la huku watu wa Europe au diaspora, kuwa jumuiya zetu mara nyingi zinakuwa zinawakusanya watu wa Afrika Mashariki?
Asante sana. Kwanza kama alivyosema, ukiwa Mtanzania na ukiwa ni Muislamu tayari ni memba wa BAKWATA. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu kwa maana hiyo hata sisi tulioko nje tayari ni memba wa BAKWATA, na kwa maana hiyo nafikiri na sisi tuna jukumu la kutizama vipi tutaisaidia BAKWATA na tutaisaidia MDF. Msemaji aliyopita, tuseme solicitor wetu hapo, ndugu Hassan alizungumzia kuhusu wenzetu kwamba wamepata maendeleo makubwa, na kwa maana hiyo na sisi ni wakati sasa wa kujitizama vipi tunaweza tukafikia huko kupitia BAKWATA na kupitia ofisi ya MDF. Nafikiri hatujachelewa, niseme hilo, na ni vizuri kwamba BAKWATA na MDF limeliona hilo. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uwezo wake hakuna kisichowezekana, kwa sababu wenzetu wanaishi hapo hapo nyumbani na wapo na mazingira kama ya kwetu. Kwa hivyo wamefanikiwa, na sisi naamini tunaweza kufanikiwa. Siku zote unapofanya planning za maendeleo unahitaji vitu kadhaa. Moja ni resources, na jingine ni kutizama kwamba una plans ambazo ni achievable na unaweza ukazipima kadri unavyoendelea, na uwe very specific nini unataka kuachieve. Kwa hivyo nafikiri tuna idea nzuri, tunazungumza hapa, tunataka mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri tukaanza kufanya planning zetu, tukasema specifically nini tunataka kuachieve la kwanza, na zile ambazo tunataka kuachieve tuachieve kwa muda gani ambao tunataka kuachieve. Unaona? Na tuhakikishe kwamba tusiwe na malengo ambayo hayawezi kufikiwa. Labda tukasema tunataka tuunde chombo cha kwenda kwenye mwezi, it's too early. Tuweke malengo ambayo tunaweza kuyafikia, tuyawekee muda ambao tutaweza kuyafikia. Unaona? Na tukisha kufanya hivyo, tuanze kutizama sasa resources gani tunazo sisi BAKWATA na tunazitumia vipi pamoja na MDF, na je, tunahitaji msaada gani wa ziada ambao utatuwezesha kufikia huko. Mimi naamini kwamba kuna resources nyingi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kitu muhimu hapa cha kufanyika ni kwamba tuwe na mipango mizuri, tuwe na usimamizi mzuri, na tuwe na manpower ambayo itasimamia hizi shughuli zetu. Vitu hivyo tukiwa tutavipanga vizuri na tukawa tuna Monitor kazi zetu, naamini kwamba tutaweza kufikia malengo yetu. Kwa hivyo ni idea nzuri ambazo zimekuja hapa kwamba we want to change, we want to deliver services. Muhimu tupange ni service gani tunataka kuzifanya kwa muda gani, resources gani tunazihitaji kufikia huko, na je, resources hizi tunazo ndani ya nchi zikiwemo za manpower na material, na kama ambazo hatuna wapi tutazipata? Kwa hivyo nafikiri niseme tu kwa upande wetu kama diaspora tuko tayari kusaidia katika hilo, kutizama kwamba katika development ya manpower kama tulivyosema, ziara ya Mufti imefungua milango, tunaweza tukapata training ya kutrain manpower katika nyanja ambazo Mufti Development Fund na BAKWATA inahisi kwamba hizi ndio nyanja ambazo tunahitaji wataalam, kwa sababu tuwe specific katika kuchukua hizi training. Tusichukue tu training kwamba they are there, tuchukue training ambazo kwa wakati huu tunafikiria kwamba tunazihitaji kutufikisha kule ambako tunataka kwenda. Na kwa upande wa material resources vile vile tutizame yepi ambayo tutayapata nchini na yepi ambayo hatuwezi kuyapata na vipi tutaweza kuyapata. Nafikiri huo ndo mchango wangu kwa sasa.
Sawa. Ustaz Amur, labda kuna chochote unataka kuchangia katika hii MDF please?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa hakika, kwanza mimi nitoe shukrani kwa katika magrupu mawili. Grupu la kwanza ni lile walofikiria kuandaa ujio wa Mufti. Alafu pia nitoe shukrani kwa wale ambao waliopambania kumpokea Mufti na kumwandalia mizunguko yote aliyoifanya. Na mimi nitakuwa niko tofauti kidogo katika ujio wa Mufti, kwamba asilimia kubwa ya wenzetu ambao wako hapa tunasema ni Waswahili wenzetu, baada ya taarifa ya Mufti kufika kwamba anakuja, kulikuwa kuna maswali mengi ya kujiuliza uliza, anakuja kufanya nini, nani amemleta, vitu vingi vilitokea tokea, lakini huko kote tunafikiri Mwenyezi Mungu amevirahisisha tofauti na matarajio au fikra za watu na vile ambavyo wameona katika mitandao mizunguko ya Mufti ilivyo. Na mimi tu nilikuwa nasema kwamba kitu ambacho siko kwenye MDF sana, hiyo ni nafikiri imeshazungumzwa sana hapo, imeshachambuliwa. Mimi nasema tu kwamba zile fursa ambazo Mheshimiwa Mufti amezizungumza ambazo kwa sisi tunaoishi huku ughaibuni tuta benefit na wale ambao walikuwa nyumbani. Nafikiri mimi nimefuatilizia hotuba yake alipokuwa nyumbani wakati wa mapokezi, jinsi alivyoidadavua safari yake na jinsi walivyoipokea. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema tunasubiria tu tuangalie ile milango ambayo Mufti amesema, alizungumza kwa lugha nzito ya Kiarabu, albab maftuh, yani mlango sasa umefunguliwa, sehemu ambazo watu wakawategemei. Sasa inshallah wakae masikio wazi kuona nini Mufti amefanya huku na kule nyumbani. Kwa hiyo sitokuwa na mengi sana ya kueleza, isipokuwa nimefurahi tu michango ambayo imetolewa hapo na Mheshimiwa Dokta na solicitor na wachangiaji wengine. Mimi niko pamoja na nyinyi kwa lolote ambalo tunazungumza, tuko pamoja tukafika inshallah.
Sawa, shukran sana Ustaz Amur kwa mchango wako. Nirudi kwako Brother Saleh, labda wewe una muono gani wa MDF, kwa sababu kama alivyoelezea Dr. Sufian Masasi alielezea uzuri kabisa, na Sheikh Hassan Athumani naye akazidi kuitilia mkazo, na Dr. naye akazungumzia kwa watu wa diaspora tunatakiwa sasa tushikane, tufunge kibwebwe, tuhakikishe tunatoa mchango mkubwa katika kuhakikisha MDF inakwenda. Labda Saleh, kwa upande wako wewe una lipi la kuongezea katika hilo?
Naam, shukran, shukran. Mimi kwa mtizamo wangu, kwanza MDF wakishirikiana na labda baba tuseme BAKWATA, nahisi kuna mambo matatu muhimu. Kwanza, waunde task force ambayo itafuatilia yale yaliyohangaikiwa, kwa sababu huwezi kusema mambo mazuri wakati hayajaleta faida. Unaweza kusema mambo mazuri kwa kuwa una malengo. Sasa la kwanza, waunde task force ambayo ishughulike na yale mambo ya wataalamu, manake timu ya wataalamu ambayo iweko labda kule Afrika, iweko na nje, na watizame katika njia gani wanazo need. Halafu pili, waunde nahisi media ambayo powerful media iwepo, ambayo hii itakuwa inaeleza zile yani ile mipango inavyokwenda, kila hatua inapofikiwa inakwenda kwa kiwango fulani maana yake. Halafu tatu, wajaribu kushare yani na wale vijana au wataalam kutoka nje wenye uono zaidi, kwa sababu mufti kama mufti ni mtu mmoja, lakini anatakiwa wale watendaji wake wajaribu kukaa na kufikiri, kutizama mpango maalumu, mpango kazi, nani right person wa kudili na hii issue. Otherwise itakuwa imekwenda, halafu ile jitihada yote itakuwa ni bure, kwa sababu si kweli kama mufti ataweza kuyafanya yote kama yeye mheshimiwa mufti. Lazima watizame mfano wanataka sehemu gani, halafu wajaribu kutizama kuwatumia manake wataalamu wengine, kwa sababu kama mfano sasa hivi mpango mzuri umekuja nao MDF, lakini ukitizama hata huku nje tunao vijana. Leo vijana wanatoka hapa wanakwenda kufanya, vijana wetu wanaenda sasa hivi kufanya kazi Makatar, Saudia na nchi nyingine za Kiarabu, ambao wanapewa posti kubwa na zamana kubwa za kazi, wakati nguvu kazi kama ile kama inarudi kusaidia kwa taifa, basi nadhani taifa litakwenda mbali. Naona huo ndo uono wangu kwa sasa hivi.
Sawa, shukran sana Brother Saleh. Dr. Masasi, labda unajua wengi tunazungumzia kuwa ujio wa Mufti umefungua milango sana, na ukitizama sote tuliokuwepo hapa tunazungumzia diaspora, lakini tuko Uingereza. Labda kwako swala dogo tu, unafikiria hizi ziara za Mufti huhisi kama zitakuwa zinatakiwa ziwe zinafanyikana kila baada ya muda fulani, na si Uingereza pekee, labda nchi mbalimbali za ughaibuni, ili kuhakikisha kuwa tunaitangaza BAKWATA kwa wale ambao wako nje ya Tanzania na vile vile tunaisogeza MDF mbali zaidi?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. La kwanza kama ulivyosema, hilo sio swala la kujadili na utekelezaji, kwamba kwa picha hii tuliyoipata ya mara ya kwanza kabisa ya Mufti kutoka nje kwa ajili ya diaspora, basi ni vyema iwe endelevu na ifikie mataifa tofauti. Hilo halina shaka wala halihitaji mjadala, kwa maana kadri tutakavyokwenda mbele zaidi kwenye sehemu tofauti tutazidi kupanua malengo yetu. Lakini labda kidogo nijazie nyama kwenye hoja nzuri aliyozungumza Sheikh Saleh pamoja na dokta ile ya kwanza, kwamba ni muhimu kuzingatia baada ya hii ni kitu gani kifanyike immediately, ili kuwe kuna continuity. Maana yangu ni kwamba Mufti alipokuja na katika ziara yake nzima kumetokea maono, ideas ambazo tunatakiwa tuzicapture task force, whether kwa task force kama alivyosema Sheikh Saleh, lakini tucapture yale maono, zile ideas, na tutengenezee objective, malengo. Baada ya kutengenezea malengo, hapa katikati tutapima strategy. Katikati tutatemea, yani kufikia hayo malengo tumekusudia yaliyotokana na ideas zile, strategy yake iwepo. Amesema hili dokta kwamba kuwe na planning. Of course katika kutengeneza strategy lazima kuwe na KPI, kupima hatua kwa hatua kwa lile lengo letu, muda wake, na tumefanya kitu gani, na hichi kinakwendaje, na nini matokeo. Na hii itasaidia sana, hii yote kwa ujumla wake itasaidia kwa kiwango kikubwa endapo mufti atakuja kwenye ziara nyingine au atakwenda sehemu nyingine, kwa sababu tutakuwa tumepanga malengo na strategy kutokana na idea za mwanzo. Ni rahisi kufanya kama check up ama kuboresha, na hivyo kujiona tunakwendaje kwa mipangilio ya awali. Kwa hiyo swala la kwamba mufti kuwafanya ziara nyingi UK halikwepeki, lakini pia sio UK tu, hata Marekani na nchi zingine zozote kama kuna opportunity. Hili swala ni muhimu, litasaidia kwanza kupanua zile idea za kwanza, lakini pia check up kwa mufti kwamba katika maongezi tunasema jamani, tumezungumza hili, tumetekelezaje, na sisi tukapata feedback kwa upande mwingine. Sasa feedback zinazopatikana mara kwa mara zitasaidia uboreshaji wa ile idea ya mwanzo katika kufikia lengo.
Kwa hiyo hii yote kama alivyosema dokta, inatakiwa ifanyiwe very strategic planning ambayo iwe ni achievable kulingana na magoals na goals tutakazoziweka. Kwa hiyo ni jukumu letu kwa upande wa diaspora ya Uingereza kutizama mfumo na wao wa kuunda timu ambayo itatoa maoni na kufikisha BAKWATA kwa mufti kwa ukaribu zaidi. Wakati huo huo mufti naye anatengeneza chombo chake cha kutekelezea, kucapture yale maoni yaliyokubaliwa mwanzo au yaliyotoka mwanzo kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji. Sasa kukiwa na interaction ya diasporas na timu ya mufti ambayo imeiumba strategically, kutasaidia kucheck zile idea za mwanzo na tunakwenda wapi against malengo tuliyoweka. Lakini vinginevyo tukiongea bila ya kuwa na kudevelop objectives kufuatana na ideas zilizotoka ambazo zita create opportunity bila ya kutengeneza kitu hicho kama awali, ni kwamba tunaweza kufanya kazi bila mwelekeo na tusipime maendeleo yetu na tusione tunakwenda wapi, na inawezekana tukapata idea nzuri zaidi nyingi kwa upana, lakini zisitusaidie kwenda kwenye hatua tunayokusudia. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba najibu swala lako la mwanzo kwamba je, sio muhimu kwa mufti kuongeza ziara nje ya nchi kwa ajili ya kuitangaza BAKWATA na Mufti Development Fund na mambo mengine yote? Kwa kweli ni muhimu sana, na hilo swala halihitaji mjadala. Ikiwezekana mufti ashawishiwe, aelewe, ili aambiwe kwamba bwana, tunakushukuru sana kwa ziara yako ya kwanza, lakini pili, kwa mfumo, kwa kitu kilichofunguka hapa, tunakuomba ziara hizi zizidi na ziwe mara kwa mara. Sasa in between hapo kutaandaliwa utaratibu baada ya makubaliano, kwanza utaratibu wa ziara zaidi, lakini pia kutaandaliwa utaratibu mzuri wa kupokea. Nikirudi nyuma kidogo kwa mwanasheria wetu alipotuelezea history ya MDF, kwa kweli nilisahau au si fadhila kutokutoa shukurani na pongezi kwa wazo la awali la waliolitoa ideas waliobuni wale watu wa awali wa kuona kwamba hapa pana gap. Kwa hiyo tukianzisha MDF itasaidia kufill hii gap iliyopo kutufikisha hapo. That was excellent. It is a good idea. Ni wazo zuri zaidi na bora zaidi. Kwa kweli nawapongeza BAKWATA. Naomba mwanasheria apeleke pongezi hizi. Hilo ni wazo zuri, limefikia hapa, tunajadili kwa nia nzuri kwa upana wake kwa ajili ya kukuza tunachokusudia. Nafikiri kwa sasa niishie hapo kwanza, baadaye naweza kuchangia zaidi. Asante.
Hassan Athumani, umetajwa mwanasheria, salamu umepewa. Kuna lipi la kuongezea?
Shukran sana, shukran hizo nimezipokea kwa mikono miwili na zitafika vizuri kwa Mheshimiwa Mufti na jopo zima la MDF. Alhamdulillah zitafika. Shukran sana.
Sawa.
Cha kuongezea hapo,
Naam.
ziara ya Mufti kwetu sisi ilikuwa ina malengo mawili. Moja ni kwenda kuitambulisha MDF kwa diaspora ili tuweze kushirikiana nao. Hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Lengo la pili ni kufungua milango. Milango ipi? Milango ya ideas mpya ambazo MDF itatoka nazo. BAKWATA ni taasisi kongwe sana. Kwa hiyo inaweza ikawa tukafikiria, inaweza ikawa inatembea na idea zile zile kongwe ambazo pengine haziendani sasa na wakati tulio nao, japo inao vijana ambao ni kizazi kipya. Lakini MDF, ujio wa MDF sasa tupate idea mpya za ndani na nje ya nchi. Sasa nje ya nchi tutazipataje bila kupata ndugu waliopo kule? Ni kusema basi tunaanza na diaspora, watatukaribisha kule, halafu tutazipata idea za kule. Ndio maana utaona Mufti alipokuja kule alikuwa ana embrace Muslim and non-Muslim. Lengo ni kupata ideas, new ideas and strategies ambazo zitakuwa embraced ndani ya MDF ili tuweze kuleta sasa maendeleo chanya ndani ya jamii ya Kiislamu na jamii nyingine inayotuzunguka kwa ujumla. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa malengo mawili makuu na tunaona yamefanikiwa kwa 100%. Sasa wito wangu.
Bahati mbaya Bwana Hassan ametoka katika system, kwa hiyo tunaweza tukaendelea, atakaporudi atakuja kutumalizia, kwa sababu alikuwa na wito anataka kutupa. Labda kuna kitu kimoja ambacho nitawapa watu wa Uingereza watueleze, Dokta, labda kwa ufupi kabisa, kwa sababu kama Hassan amezungumzia kuwa malengo mawili makubwa yamekamilika kwa 100%. Nyinyi watu wa Uingereza hili swala mmelichukuliaje? Kwa sababu ikiwa kulikuwa kuna safari ya mwanzo imepangwa alafu ikapanguka, alafu baadaye ikapangwa tena, na watu walokuja mnao mufti na walopokea taarifa kutoka kwa mufti wanahisi yale yametimia kwa 100%. Nyinyi labda mlipata challenges gani kuhakikisha kuwa malengo anayokuja nayo mufti yatimie kwa 100%?
Asante sana. Challenges nafikiri ni za kawaida tu, ni za communication. Tuliweza kucommunicate na tukaweza tukawasiliana na kuweka mipango kukaa sawa, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa imeshapangwa na ambalo lilitokea ilikuwa ni kubadilisha tarehe na kuarifiana kwa upande wa sisi ya diaspora, kitu ambacho kidogo kilileta challenge, lakini tuseme alhamdulillah kilienda vizuri. Ni pale ambapo unapanga appointment na taasisi, kwa sababu taasisi huwa zina diary zao, na unapoomba appointment baadaye uka cancel ukaambia tunakuja tena baada ya siku hii, sometimes kuna hatari ya kutokupata appointment kuonana na watu. Lakini tulipata bahati moja. Kwanza, kuna ratiba ambazo hazikupanguka kwa sababu zilikuwa zimepangwa towards the end of the visit ya Mufti. Kwa hivyo baadhi ya ratiba zilibakia kama zilivyo. Ratiba ambazo zilikuwa ni za mwanzo mwanzo zile ndio ilibidi kidogo tuzifanyie adaptation kuweza kuhakikisha kwamba zinaingia katika ratiba ya Mufti kama tulivyozipanga. Lakini kama nilivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa pale ambapo palihitaji adaptation, ratiba zilikwenda uzuri. Jambo jingine ambalo labda niseme ni kwamba tumefanikiwa katika ziara, lakini katika malengo hapo nafikiri ndio safari inapoanza. Kwa hivyo tumefurahi sana, tumefanikiwa ziara, malengo mawili ya kuitangaza Mufti Development Fund na kuonana na diaspora, malengo haya yamefanikiwa. Lakini sasa kuna outcomes ambazo tunazitarajia zitokee katika ziara hii, na nafikiri hapo ndio kazi inapoanza. Jambo ambalo limetajwa hapa kabla ni jambo la publicity, media, ikiwa kama tunavyosikia kwamba sasa hivi BAKWATA imeamua kubadilika na kuwa sio ilivyokuwa mwanzo, labda chombo ambacho kinashughulikia tu na huduma maalum, sasa hivi inataka kutoa more services. Nafikiri kuna umuhimu mkubwa wa media kuweza kuwaelimisha watu, kwa sababu nataka kutoa mfano mmoja. Tulipokuwa tunazungumza kwamba Mufti angependa vile vile kuonana na wawekezaji, wafanya biashara, kuna baadhi ya watu waliniuliza, sasa ofisi ya Mufti imekuwa wanafanya biashara? Kwa hivyo kuna haja ya kuwaelimisha watu kwa nini ofisi ya Mufti au BAKWATA imeamua kubadilika na kufanya huduma za ziada, ili watu wafahamu kwamba hizi bado ni katika huduma za BAKWATA, kwa sababu kutoa huduma za jamii is part of malengo ya BAKWATA. Kwa hivyo media ni muhimu sana hapo. Lakini jambo jingine ambalo limetajwa hapa kwa kuongezea tu ni kwamba ikiwa Mufti atapanga ziara za ziada kama hizi, na ikiwa tuta publicize MFD, yani Mufti, MDF, Mufti Development Fund, na malengo mapya ya BAKWATA, nafikiri tutapata contacts nyingi, tutapata watu wengi ambao watai contact BAKWATA. Kitu muhimu ambacho inabidi sasa tujipange ni kwamba kuwe na coordination. Yaani tuwe sisi tunajua kwamba kama tumepata watu watatu wanne wanataka kufanya kitu kimoja, tuwe na coordination kuhakikisha kwamba tuna maximize benefits ambazo zinatokana na watu tunaozungumza nao, ili tusifanye overlapping au repetition ya mambo ambayo tunataka kufanya. Na jambo jingine kama tulivyosema kabla ni kwamba ikiwa una kazi za ziada, Ina maana vile vile tujipange katika kuweza kukidhi mahitaji mapya ya BAKWATA. Tutahitaji watu zaidi, wataalamu zaidi, na labda kama tulivyosema, wenzangu waliopita walisema kuadapt strategy mpya za kazi kulingana na mahitaji mapya na kulingana na malengo mapya. Asante.
Shukran sana. Naona Hassan amerudi. Hassan, tafadhali.
Naam, shukran sana. Unajua niko njiani naelekea Dar es Salaam, nilikuwa safari. Kwa hiyo nimesimama mahala, niko Morogoro, mkoa wa Morogoro. Nilikuwa wilayani Kilosa narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo network kidogo inaleta tabu, naona niko kwenye gari kwa sababu niko njiani narudi Dar es Salaam.
Pole sana.
Asante sana. Na simu yangu naona kidogo chaja imeanza kunipa mkono na niliacha hapa
Tuko mwisho wa kipindi. Wewe tuambie, ulikuwa unataka kutuasa kitu kimoja, kwa hiyo tupo mwisho wa kipindi sasa hivi, inshallah tuambie neno lako alafu tutawapa na wengine wasikilize.
Haya. Neno langu la mwisho ilikuwa ni katika malengo yale ya ziara ya Mufti, kwamba yalikuwa ni malengo mawili. Moja ni hiyo ya kuenda kuitambulisha MDF kwa diaspora. La pili ni kufungua milango ya kupata new ideas and strategies ambazo zitakuwa embraced ndani ya MDF. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu kwenu ulikuwa sasa ni nyinyi diaspora, mtupe sasa new ideas and strategies, nini kifanyike, nini tufanye ndani ya MDF na tutoke tujipanue zaidi kama nilivyoelezea awali. Nini tufanye? Lengo ni kupata ideas na strategies mpya. Kwa hiyo kama mtatuandikia kama ideas na strategies mpya ambazo tutaweza kuziembrace ndani ya MDF itakuwa ni vema sana. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa ombi langu la mwisho kwenu diaspora.
Sawa. Asante sana. Naona muda unakwenda kasi, lakini kabla hatujamaliza, kuna Brother Saleh, kuna kitu kimoja ambayo sisi tumesoma kutokana na ziara ya Mufti, na kama tunavyojua tunakuwa tunapata viongozi wa serikali ambao wanakuja kututembelea Uingereza, lakini ziara ya Mufti imeonekana iko very slight difference ukilinganisha na viongozi wanaokuja. Kwa mimi nilikuwa nataka nijue hii idea ilikuwa ya nani, kwa sababu ukitizama Mufti kaja akafanya kila means, akakutana na watu ambao wako southern part ya UK, akakutana na watu wa Midlands UK, alafu akaenda north.
Naam.
Kwa hiyo hii idea ilikuwaje na ilikuwa nini mlifikiria kitu kama hicho?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salaam.
Kiukweli tulipopata habari ya ujio wa Mufti tuliuliza kwanza malengo ni nini, kama alivyosema mwanasheria. Tulipofikishiwa malengo ilibidi kwanza Mungu aibariki, awabariki wote wale, manake awajalie kheri wale walioandaa ule ujio. Kwanza iliundwa timu ya enforcement ambayo ikiongozwa na mashallah sister wetu Hajat, akifuatiwa na mwenyekiti wetu Dr. hapo Mohamed, akaja na Dr. Hamza, nikaingizwa na mimi kwa kufyagia fyagia. Sasa tukatizama kwanza nini Mufti anataka. Ilivyokuja Mufti anataka vile, tukajua ikaundwa timu sasa kubwa ambayo ina watu wengi mashallah na wako strong. Tukajaribu kushare idea, tu focus wapi tu attack wale waliko wale watu ambao wanahitajika. Kwa hiyo ikawa ni urahisi kwa sababu tukaigawa nchi kutokana na jiografia, na alhamdulillah wote watu wako makini. Nikisema wako makini maana watu wako makini, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kufanya watu ambao hamko pamoja na hamjuani, na halafu tukifanya kazi huwezi kuamini hizi timu zinafanya mpaka si wengine tunakuwa hatulali, maana tukimaliza vikao vyote tunarudi tena watu wanne, tuna final yale mambo yote mpaka saa 9 usiku si ndio tunarudi kulala, na hapo usubuhi tunatakiwa tena. Sasa iligaiwa timu kila aina, manake kuna hawa wa kwenda frontline ndeni hapa, tukitumia wanakuja kwenye grupu kueleza yale malengo, hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku. Kwa hiyo zile grupu zilitusaidia ikawa ile habari hizi. Lakini vipi tulifocus? Tulitizama kuigawa jiografia kwa sababu muda ni mdogo. Tulijua tukifanya function Leicester au Coventry, kwa hiyo tutakuwa tushaigawa England.
Kwa hiyo watu wa huku watakwenda huku na huku watakwenda huku. Halafu tukatizama nyingine ifanyike London kwa sababu ndo kuna watu wengi. Na London tukajua tukifanya tutapata watu wengi wa South. Halafu tukafanya Leeds kwa sababu tukajua itakuwa North, watu wa North itakuwa easy. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana kwa upande wa kuendesha, yani maana yake kuendesha ile mihadhara. Lakini kuwataki zile sehemu tulijigawa, na tulijigawa kwa kila mtu na uono wake na ufahamu wake. Kwa hiyo tukaanza kuwataki sehemu gani tuweze kufika kwa haraka. Na la kushangaza sana, tulipofika kila sehemu tulikuwa tunaambiwa kwa nini mmechelewa? Yani wale watu kama yani Allah akawapa taufiki, manake siku zote, manake mufti anaulizwa maswala siku zote ulikuwepo wapi, manake wai umekuja, manake kama watu walikuwa wanatusubiri watu chukue. Sasa kiukweli haikuwa kazi rahisi, lakini Allah kaitia taufiki, imekwenda kama alivyoijalia yeye.
Shukran sana Brother Saleh. Labda katika kumalizia, nataka kila mtu atoe neno lake la mwisho, nikianza na Dr. Sufiani Masasi, labda una kitu gani cha kutuongezea katika MDF BAKWATA na chochote ambacho unataka kutushauri wana diaspora kuhusu BAKWATA, MDF na kila kitu?
Huo unaenda wapi? Nasema nilitaka kitu kweli.
Naam. Salamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Nilichojifunza hivi mwishoni katika mjadala wetu ni kwamba nimepata nini siri ya mafanikio ya ziara ya Mufti, na kwamba taratibu nzima, strategy na implementation ya maandalizi ya ziara mpaka na utekelezaji wake uliratibiwa vizuri sana na viongozi wote waliokuwepo huko.
Huo namaliza namba. Kweli.
Kwa hiyo nazidisha pongezi zangu kwao. Ndiyo maana labda ziara imefanikiwa kwa sababu uratibu wake ulikuwa makini na ulifuata taratibu zote na close supervision na vitu vingine vyote. Asanteni sana kwa hilo. Allah atawalipa inshallah duniani na kesho akhera, wote mliohusika kwa hilo.
Amin. Amin.
Lakini kubwa ambalo nimelisema, tunajifunza kufuatana na uratibu wa ziara ili tuweze kufanikiwa yawe mazuri, ni kwamba inabidi haya maoni yaliyotokana hapa katikati tuyachukue yawe captured, to conceptualize, tuyapangie strategy ili implementation yake iwe ina close check up kama alivyosema dokta. Hapo ndio tutakuelekea kwenye njia ya mafanikio ya hichi tulichokianza. Na jukumu kubwa ukitizama, nikimkoti mwanasheria wetu amerudisha tena kwa diaspora, kana kwamba mtengeneze concept note ya hii ziara, concept note ambayo definitely itakuwa ina bold areas kamazo ni critical ambazo zitatengenezewa to come up with objectives na bila shaka na priorities za malengo ambayo tutawekea. Hii mwanasheria tayari ameshairusha kwa diaspora kwamba jamani, mtushauri, jamani tuleteni kitu gani, jamani tuleteni. Kwa hiyo nawaomba tena kama alivyosema mwanasheria, itoke kwenu concept note ya kuja BAKWATA iki indicate idea zote ambazo zimejitokeza mpya na what is the way forward kwa ajili ya hiyo. That's one. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa ambalo tayari mwanasheria amelirudisha kwetu kwa watu wa diaspora. Lakini pia ningeomba kwa upande wa BAKWATA wafungue mawasiliano ya haraka, hata kama sasa hivi bado hakuna legal platform, lakini haya yafunguliwe na of course wenye vitu vyetu kama nilivyosema, kuna Hajati, kuna dokta, kuna nani, wafungue na wapanue mawasiliano ya karibu karibu ili kuharakisha hicho ambacho wamekiomba kutoka kwa diaspora. Wakifungua mara kwa mara, kuweko na cross check up mara kwa mara kwamba bwana dokta, vipi jamani, mmeisha wapi, mnakwendaje? Mahusiano ya namna hiyo ya karibu yataharakisha kile ambacho wao wamekiomba BAKWATA kwa ajili ya diaspora. Lakini pia BAKWATA na huku sisi na sisi tutafute njia, tuonde timu ya kujaribu na sisi kuconceptualize, lakini tutakapoletewa taarifa ya kutoka kwenye diaspora tukichanganya na haya, then we can come up with more strong strategies na more strong objectives na more strong ideas. Kwa hiyo ni swala la pande zote mbili, lakini kila mmoja afanye nini na kwa wakati gani. Lakini mapema zaidi ni bora, kwa sababu hatutakuwa tumepoteza ule mwelekeo ambao umetoka hivi karibuni.
Zaidi ya mwisho kabisa, ningependa nishukuru studio organizers wa hii debate tunaifanya sasa hivi, kwamba mmebuni kitu kizuri na kitasambaa kwa watu wengi, na hii ni njia moja ya kueneza kitu ambacho tumekusudia. Asanteni sana kwa uzuri na ubunifu huu, muendelee na mara nyingine mkutuhitaji kwa ajili ya maoni ya hapa na pale kuhusu hili, tafadhali tuko tayari, lakini hichi ni kitu kizuri. Hongera na asanteni sana sana sana. Naomba niishie hapo.
Asante sana Dr. Sofiani Masasi. Hassan Athumani, kwako labda neno la mwisho kabisa kabla hatujafunga kipindi. Hassan, kidogo naona mtandao umekwama kama alivyosema yuko safarini, kwa hiyo kwako Amur, labda neno la mwisho. Unmute.
Naam, nakupata. Naam, nashukuru kwamba kwa yale ambayo yamechangiwa na wadau waliokuwa katika ukumbi huu. Jambo la muhimu katika hili ni kwamba Mufti ameshaondoka, yuko Tanzania, lakini Mufti pia anatakiwa ajue kwamba kuna wale waliomwalika na wale aliowaona katika maandalizi yote ya safari. Kwa maana hiyo, kuna yale ambayo yaliyokuwa yakizungumzwa katika moja ya sehemu ambazo ameenda kutembelea kama kwenye Oxford, Cambridge University, na kuna mambo aliambiwa kwamba ni mtu wa kwanza au ndo wa kwanza kutoka Tanzania ambaye amekuwa kama ndio mgeni mkubwa katika Oxford University. Kwa maana hiyo sasa kuna mambo ambayo inatakiwa ile kamati huku isiwe tena imekaa kimya, inatakiwa ijitengeneze, itengeneze mfumo ambao kuna yale ambayo sio yatoke moja kwa moja huku kwenda kwa mufti bila kupitia yale, inatakiwa ile kamati hapa iwe shirikishi kwamba kila ambacho kitakachokuwa ni maendeleo kwa nyumbani, basi ile kamati ambayo ilikuwa imeandaa mtiririko mzima iwe shirikishi katika kuandaa program zote, kwamba mufti tumepokea hili, anatakiwa mufti na yeye awe anawasiliana na kamati ya huku, jamani, mnakumbuka tulikwenda sehemu fulani tukaambiwa 1 2 3, kwa hiyo naita waraka huo, naomba mufanyie kazi, afu wanapewa mrejesho kupitia huku, kuliko ile mufti sasa labda aongee na head minister wa Cambridge au wa Oxford yeye mwenyewe moja kwa moja, wakati katikati hapa kuna mtu ambaye ndio link middle group ambayo ilikuwa ndio kushirika mchakato mzima wa safari. Nafikiri hilo tutengeneze taswira kubwa sana, kwa sababu kama mtakumbuka mkutano wetu wa Leicester, nilimwambia mufti, kwa mheshimiwa mufti kwamba kuna madokta wengi hapa hasa wakina mama ambao wanapenda kwenda kufanya kazi Tanzania, lakini kinachowabana ni uraia pacha. Umeona? Na kuna watu wengine wenye fani zao, kuna walimu ambao wanapenda kwenda kufanya kazi nyumbani, lakini uraia pacha unaobana. Lakini tumesikia habari njema kwamba serikali imelegeza masharti kidogo na huenda ikawa yakafutwa kabisa na masuala ya visa yakawa mepesi. Kwa hiyo naomba kwamba Mheshimiwa Mufti na ile kamati ya huku iwe kitu kimoja katika kutengeneza mustakabali mzima wa jambo hili ambalo linakusudiwa, ili hata ambapo Mufti atakapokuwa ametaka tena kuja, basi iwe kazi nyepesi sana, isiwe kwamba wale muandalia safari sasa, kuna mambo mengi hapa, mbona amefanya peke yake? Sisi ni binadamu, tunaweza kufikia sisi tulimleta tukafanyia moja mbili tatu Mheshimiwa Mufti, lakini sasa hivi kuna mambo mengine yote anafanya mwenyewe, au tutegemee kwamba kuna watu individual sasa wamtafute mufti mwenyewe, mimi doctor, mimi lawyer, mimi nani, nataka unifanyie hivi. Hapana, lazima hiki kundi la hapa ndio liwe link. Kama kuna madokta, kuna nani, kuna group nitaka kwenda nyumbani, basi ile group la hapa ndio iwe link ya connection ya between hapa na nyumbani. Ni hayo machache.
Asante sana Dokta, kwako.
Asante sana. Mimi nafikiri baada ya kuwasikiliza mawazo mengi yaliyotoka hapa, na mawazo mawili au moja au mawili. Moja ni kwamba ili kuweza kufahamu zaidi mahitaji ya nyumbani, nafikiri mimi ningeshauri kwamba kuna haja ya timu kutoka hapa vile vile kwenda nyumbani ikaitembelea BAKWATA na ikaitembelea miradi ya BAKWATA, kwa sababu tuko hapa Uingereza tumekaa na tumezungumza, lakini utakapokwenda ukaiona situation hasa ilivyo, nafikiri tutaweza zaidi kushauri nini tunaweza tukafanya kuisaidia nyumbani. Jambo jingine ambalo limetajwa hapa ni ufuatiliaji. Limekuwa likitajwa mara nyingi na wasemaji wengi kwamba okay, ziara imefanyika, sasa what next? Tuna plan ya kukutana wale wote ambao walishiriki katika matayarisho ya ziara hii, kuweka records ya mambo yote ambayo Mufti amezungumza katika taasisi tofauti, na once tukishafanyia proper recording tukaandika plan of action kwamba nini kifanyike. Kuna mambo ambayo yatahitaji of course nyumbani wa take action, kuna mambo ambayo sisi tutahitaji ku take action. Kwa hivyo jambo muhimu kama ilivyotajwa hapa ni kuendeleza mawasiliano na kuweza kufanikisha hizo plans ambazo zitajitokeza. Nafikiri hayo ndio mambo mawili ambayo ningeweza kutamka. Asante sana.
Shukran sana Brother Saleh.
Naam, shukran. Mimi kwa upande wangu nahisi kama nilivyomweleza Mufti wakati anafika, nilimwambia kitu kimoja na Sheikh Musa ambaye katibu wake. Nyinyi ile kiasi cha kuja hapa mshafanikiwa. Wakaniuliza kwa nini unatuambia hivyo? Nikamwambia nyinyi kubuni mpaka kufika hii nchi kwa ajili hii mlojia tayari mmefanikiwa. Kwa hiyo nyinyi mimi nahisi msipoteze muda, ni kwenda nyumbani mkaelekeza watu nini wakafanya. Kwa nini nimesemea haya? Kwa sababu viongozi wengi wanapokuja Western, sijui kama wanatishwa au vipi. Wewe ni kiongozi, ukumbuke una watu wako unawaongoza au wako nyuma yako. Kwa nini usifike ukawaona? Kwa sababu kama timu ya watu labda takriban 20 ikiongozwa na Mama Hajat imeweza kubuni na kufikia malengo, manake naweza kusema ni makubwa kupindukia, kwa sababu watu ni wengi ambao walokuja wakataka kumuona Mufti, mpaka ilifika sasa tuanze kufanya kuchoose, huyu mlete, huyu muondoe kwanza. Mpaka jana tunapigiwa simu, vipi, lini utamleta Mufti, atakuja huku? Anaambiwa Mufti keshaondoka, keshaenda zake Afrika. Sasa watu wapo wengi nje na wamebeba mengi vifuani mwao na vichwani mwao. Sasa ukija ukifikia labda pahali usionane na wale watu wa jamii zenu, labda watu wa East Africa, sasa nadhani tunakuwa tunakosa mengi, sijui sababu gani, kwa sababu sijui, lakini naweza kusema hivi, nawauliza watu pamoja na mimi mwenyewe, kwa upande wa BAKWATA ninavyoiona au sisi tunavyoishi hivi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa ile riziki yako, atakupa ya siku tatu, je, unaweza kuila? Jibu, huwezi kuila kwa sababu huwezi kuitia tumboni. Sasa tutizame, dunia imeumbwa kwa duara, manake ile riziki inatakiwa izunguke. Kwa hiyo watu tusiwe selfish, labda tukazuia vitu, lazima tuachie vile vitu wapate na wenzetu. Sasa BAKWATA ni taasisi kubwa, ina mali nyingi, na mali ni maana yake zisaidie wale Waislamu. Uislamu maana yake si uzembe au ujinga, ikawa watu wanapita wakaomba, watu wana matatizo. Lazima kama alivyosema mwenyewe kauli mbiu yake, jitambue, badilika, wacha kuishi na mazoea. Sasa nadhani hii iwe slogan, na kiukweli sisi wengine tumeikubali. Lazima Uislamu uende mbele, viongozi na watu wengine wajaribu kuenda kwa watu, watizame wataalamu, watizame watu aina gani watashirikiana nao na maendeleo yatapatikana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hao ni watu wazito kabisa ambao leo alhamdulillah nilibahatika kuzungumza nao katika kipindi maalum kabisa cha kupata mrejesho wa ziara ya Mufti hapa nchini Uingereza. Kwa hiyo sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwanza kwake Dr. Mohamed Zahran Salim kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa ile kuratibu ziara nzima ya Mufti kutoka siku aloingia mpaka ameondoka kuhakikisha kuwa ako salama, na leo vile vile yupo katika nasi katika kipindi hichi. Shukran sana kwako Dokta. Vile vile Brother Saleh naye ni mmoja kati ya wao ambao anasema katika wale top 4 people ambao walikuwa kulala saa 9 kuamka saa 2 asubuhi. Tunashukuru sana, naye ndo alikuwa Bennett na Mufti kwa sababu alikuwa driver na alihakikisha mpaka airport ya Manchester, yeye ndo anahakikisha anaondoka. Shukran sana Dr. Sufiani Masasi kwa ujio wako leo, kwa kuchangia pointi zako muhimu, na umekazia mambo mazuri na mazito kabisa ambayo unahisi sasa hivi kuwa mwanasheria aliwatupia diaspora, lakini wewe ukasema hapana, hii inatakiwa iwe njia zote mbili. Kwetu tuna letu la kufanya na diaspora wanalao. Nashukuru sana nao katika uwepo wa kipindi chako.
Amur, nashukuru sana vile vile kwa kuwaita swala zima kabisa la kutukumbusha wale ambao wali organize hii safari ya Mufti kuwa sio Mufti atoke aje moja kwa moja aende kule, isipokuwa kuwe kuna link katikati. Waandaaji wa safari ya Mufti waende kwenye zile sehemu husika, wachukue information wapeleke kwa Mufti. Mufti naye atakuwa anapata coordination kwa upande wa mawili. Vile vile shukrani nyingi kwake Hassan ambaye mtandao umemfanyia shida, lakini alhamdulillah amechangia vya kutosha. Huyu alikuwa mwanasheria, ni mwanasheria wa BAKWATA, kwa hiyo naye ametupa elimu ya ziada kuhusu MDF. Mimi kama kawaida naitwa Omar Hussein. Naona sina la ziada isipokuwa tu kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo. Hii ni channel ya Jumuiya, inaitwa Swahili Media Network kwa Waswahili wote walipo duniani popote. Kama unavyoona hapa tuko Uingereza na wengine wako Tanzania na bado tumeweza kuunganisha. Kwa hiyo popote utakapokuwa unataka kuwasiliana nasi basi wasiliana. Ukiwa na kipindi chochote cha kufunza jamii, kutafuta maendeleo chochote, basi unaweza kuwasiliana na Swahili Media Network na tunaweza kukuweka ukiwa unataka live ama recorded. Kwa hiyo mimi sina la ziada isipokuwa tu na tena natoa tena shukrani zangu nyingine za dhati kwa wale wote walioshiriki leo. Kwa herini, tukutane katika vipindi vijavyo.